Kabla ya hii mbolea ya ruzuku ilikuwa ni changamoto sana mimi mkulima wa chini kuja kupata mbolea. Changamoto zilizokuwepo, tulikuwa tunanunua mfuko wa mbolea 120,000 dampo. Lakini kwa mheshimiwa alivyoingia madarakani na kuweka hii mbolea ya ruzuku, mimi binafsi mkulima wa chini nimenufaika sana. Hii mbolea imenifanya mimi mkulima wa chini nijisikie kama vile yani niko Ulaya. Yani na maisha ambayo yamefanya mimi maisha yangu, watoto wangu, bajeti yangu ya kilimo iende vizuri kabisa kulingana na mbolea ya ruzuku jinsi ilivyokuwa ameishusha. Kwa hiyo ni mbolea ambazo zimenifanya mimi mkulima ili niweze kulima. Tuliandika hizi mbolea, tuliandika kwa wasiwasi. Yaani mtu na eka 10 naandika eka 2, najua hizi habari zitakuwa sio za kweli kwamba tupate mbolea kwa shilingi 70,000. Kwa hiyo imani ilikuwa hatuna kabisa wakulima. Kumbe mbolea zipo na za uhakika.
MamaYukoKazini.